Udogoni unakuwa unaona watu wanapika kwa kutumia kuni na mkaa, alafu currently unaona unatumia nishati safi.
Wewe udogoni alikuwepo?
Umeona kuna utofauti gani ukitumia nishati safi, kwa mfano gesi na umeme, na ukitumia mkaa na kuni?
Hapo sawa.
Tofauti.
Mm.
Tofauti kwanza ni unajua unatumia jiko kwa mfano la mkaa.
Mm.
Japo mimi sijawahi kutumia jiko la mkaa,
Eh.
Ndio, nashukuru kwa sababu najua mtoto akishua huyo.
niwe mkweli. Lakini no, mimi si binafsi, lakini huko wakati tunakuwa tumeona mama zetu wanatumia,
Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Mm.
mabibi zetu tukienda vijijini wanatumia
Mm.
Mm.
jiko la mkaa bana, au kuni zile, moshi, unaelewa, chafua hali ya hewa, lakini pia kunasababisha matatizo, unaweza ukaumwa, kifua, macho na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini nishati safi kama gesi ukipikia au jiko la umeme,
Mm.
Mm.
maana yake kwanza hata mazingira yanakuwa yako salama. Huwezi kupika nyumba ukuta inanuka moshi, unaelewa, au ukuta labda kuna unaleta hali ya kuharibu mazingira, kuchafua mazingira.
Mm. Au
Kwa hiyo nafikiri nishati safi ni salama pia, ni salama, lakini pia ni nafuu.
kabisa.
Unajua gharama ya kununua mkaa kila siku kupikia na gharama ya kununua gesi tofauti.
Mm.
Sawa, unaweza ukatumia gesi kwa pesa kidogo la ukatumia hata miezi mitatu, lakini mkaa inabidi ununue mara kwa mara, hata kama ni shilingi 2000 mbili, lakini ukija kuzihesabu zinakuwa nyingi. Ila kwa mazingira nadhani gesi safi ni salama zaidi na ni rafiki kwa mazingira.
Na ukuta uchafuke wa nyumba.
Hata uchafu.